Imekuwa muda mwingi hamjaniona, lakini wakati tulikuwa na uliniambia wewe ni kijana yetu, tunakujua na nyinyi mmezoea kunipatia kura. Enda kwa wadi zingine uende utafute kura. Sasa mimi nimeenda kule Kangemi, Mountain View, Parklands na Karura. Huko watu wakasema sisi ni watu wa Westlands na hatutakubali mtu atoke nje akuja atuambie anataka kura hapa Westlands, wakati nyinyi mumelea kijana yenu, mumelea kijana yenu, ametembea, mkasema kijana yenu ndio mtapatia nani kura ya ubunge. Na sisi tunasema wale watu wanatoka huko nje wanasema Wanyonyi ameenda, nafasi iko Westlands. Nataka waambiwe mahali popote wako, hii Westlands, hata kama tumekosana na mtu, sisi tutapatiana kura Westlands for Westlands. Mtu kule tunajua hao wengine watakuja wanatembea, watatembea, wanatembea, wanatafuta kura, hatuwajui hao watu. Sisi tunakula pesa yao, lakini sisi tunajua. Lakini mimi nataka kumwambia, kwa nyumba hakukosi maneno ya kukosana, hatukosi maneno ya vitina. Sisi hii ni nyumba yetu ya Kitisuru, tuko na vitina, tunaweza kuwa na kukosana, lakini at the end of the day lazima tushikane, tukue kitu kimoja. Mimi nataka kumwambia kitu moja, wakati tuko hapa na kuna mtu nimekosea, kila wakati mimi naomba msamaha, tunaomba msamaha, na wewe mahali huko pia unafanya nini? Unanisamea, kwa sababu kila wakati namwambia hata bibi na bwana wanakosana, sister and a brother wanakosana, lakini mnasikianga wameuana, si wanatafuta mahali wanasameana. Mimi nataka Kitisuru, wakati tunaenda kiti ya ubunge, tayari mko na sifa Westlands mzima, nyinyi ndio mmerudisha MCA 3 terms, na pia nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kutoa MCA mpaka wapi? Bunge. So kitu mimi nataka tufanye hivi, nataka nyinyi Kitisuru mkuwe 100% kura zenyu, hata ule anaona tumekosana na yeye, mimi nasema tutembee pamoja kwa hii wakati ya ubunge. Hii si kazi rahisi. Wajua mimi nimeanza kutembea hii kiti ya ubunge na ile mahali Wanyonyi alikuwa anafinywa ndio nimeanza kuona. It is not an easy job. Lazima tushikane mkono tutembee pamoja. Venye kijana wangu amesema maneno ya maendeleo, Kibagare tulifanya barabara ikafika nusu, hata si one month, in another 2 weeks tunakuja kumalizia hivyo. Sawa. So hiyo Kibagare lazima tutafanya nini? Na kitu moja nasema, wakati tunapanda tukienda kiti ya ubunge, mimi nataka kijana mmoja ule atakuja pia kanyaga nyuma yangu, akuwe kijana mwenye atafanya nini? Hatutakubali mtu anatoka nje. Juzi mwingine naona akitembea tembea hapa, sijui anaitwa nani, sijui Tamba, sijui anatembea tembea. Juzi naona ndio for the first time ndio naona anaenda kubadilisha ku. Nyinyi mnajua vijana wenyu hapa Kitisuru, mnajua najua vijana wenyu, na si ati hawajasoma, wamesoma. Tutapatia kura kijana wetu wa Kitisuru ule tunajua. Kitu ya pili, tukikuja kwa maneno ya national politics, saa hii mmejua tumepoteza our party leader Raila Amolo Odinga, na Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu hiyo yote pia ni njia yetu. Lakini sasa kwa maneno ya chama cha ODM, baba Kama amesema chama cha ODM ikifika 2027 kutakuwa na candidate wetu wa ODM. Na sisi hatutaki kama baba ameenda tunaanza kuwa weakly, tunaanza kuwa weak. Chama ya ODM lazima itasimama na chama ya ODM lazima itakuwa na candidate. Si ni ukweli? Hatutakuwa kina Gladys Wanga kwa matanga kule, sijui baba alituacha kwa serikali, sijui nini. Sisi tuko kwa chama cha ODM na lazima tutapata nini? Msimamo. Sisi tuko nyuma ya SG wetu anaitwa Edwin Sifuna. Hapo ndio sisi tuko, hapo ndio mwelekeo iko sawa sawa. Mimi wakati nimekuja hapa, nimekuja kuleta mwelekeo. Sisi tuko mwelekeo ya Sifuna, na Sifuna mliona hata kwa matanga ya baba alisema, baba alisema nini mara ya mwisho, na nyinyi wote mlisikia hata baba alisema. Who told you? Si ni kweli? Sasa sisi kama wana ODM, sisi tutafanya kazi yetu ya opposition yenye tumezoea, na ikifika mahali 2027, unajua ikifika 2027 si nyinyi ndio mna mark register. Kama president amefanya kazi mzuri, kama hajafanya kazi mzuri, si ni kweli? So sisi tutapata kazi yetu ya ODM. Na venye Abdi amemwambia Lower Kabete tumepatiana maji. Saa hii hao Lower Kabete walikuwa na deni ya maji over 15 million. Tulienda tukachimba maji, saa hii wanaweza pata maji. Pale Metla wamepata maji. Unasikia? Na nikaongea na mheshimiwa Tim Wanyonyi. Na hiyo wakati tulikuwa tumekaa pale, nikaambia mheshimiwa Tim Wanyonyi, tafadhali tusaidie barabara iko karibu na katikati ya Kabete Police Station. Nikaomba mheshimiwa Tim Wanyonyi atuwekee lami. Mheshimiwa ametuwekea lami, saa hii mkipita kwa hiyo barabara saa hii inapitika. Si ni ukweli? So nyinyi pia Lower Kabete na kila wakati nisahau kumshukuru ile kazi mfanyia mzuri, nikitembea hivi naonekana kama mtu, na mimi namshukuru sana. I don't take it for granted. Sawa sawa. So tapatiana basari 3 ama 5, alafu niende wapi? Lower Kabete. Tukimaliza nyinyi najua mimi ni baba yenu. Mnajua mimi ni baba yenu. Na mimi nikikuja hapa lazima kwa kila mtu kitu.